Bila shaka huyo ni mwenzangu Hezron Kimari akizungumzia masuala mazima ya wanyamapori ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika kaunti hizo. Lakini kabla ya kufunga taarifa hizi, taarifa nyinginezo ambazo zimegonga vichwa vya habari ambapo kanuni mpya za kodi zinaendelea kuathiri wengi ikiwemo biashara ndogo ndogo za vijana. Kutokana na hilo, viongozi wa vuguvugu la Lions wameitaka serikali kuu na zile za kaunti kupunguza masharti ya kisheria ya kuanzisha biashara ndogo ndogo. Wakiongozwa na Christopher Kayando, wamependekeza kuwa serikali ianzishe stakabadhi moja itakayojumuisha masharti yanayohitajika.
With speed, the government should ratio the legal formalities required to at most two, one to the national government and the other to the county government. That would free youth completely from the manacles of legal formalities that are required to venture into businesses and entrepreneurship.
It's hard for a youth to start a business. Youths are people who are just coming up and they need to be guided, yeah, by the government. And now when they don't have the documents, they cannot start a business. They're looking for money, and on the other side, they're looking for documents. So I'm requesting the government to come up with ways of helping the youth.
We would ask the government to kindly collapse well at bringing these bureaucratic processes down and so many certificates, going looking for all these certificates, if they can be collapsed into one document, this will be good to our youth. We also want to encourage the government to help the youth get maybe waivers when they are doing their tax returns.
Na mwaka wa 2021 Nasike Lokura, mvulana mwenye umri wa miaka 10